المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وانفع بنا يا رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu ya kitabu cha Minhaji Salafi Talab al-Ilm, na tulisimamia katika nukta wa akharu yu'ta bila ijtihadi hifdhan lima qad jaa fil isnadi. Maana tulizungumzia mtu ambaye yeye ni muqallid, anakuwa ni mwenye kuiga wale ambao wana ilmu. Ikiwa baadhi ya mtu anaweza karuzukiwa kuhifadhi, ima wapo tunawakuta wamehifadhi Qur'an, wamehifadhi hadith, lakini hawana fiqhi katika hicho walichokihifadhi kuliko wale ambao hawajahifadhi. Lakini tukawa tumeingia katika kumzungumzia mtu wa sampuli ya pili ambayo ni kama aliyosema Sheikh, wa akharu yu'ta bila ijtihadin hifdhan lima qad jaa fil isnadi, na mwingine anaweza akapewa pasina kutumia nguvu kubwa ya jitihada, hifdhan, uwezo wa kuhifadhi, lima qad jaa fil isnadi, ya yale ambayo yaliyokuja katika sanad, bimaana katika yale yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yahuzzuhu bilqalbi la binadhiri laysa bimutarrin ila qamatiri. Wengine wakasema hii lafzi bimaana imekuja katika riwaya yahdihi bilqalbi la binadhiri laysa bimutarrin ila qamatiri, bimaana yahdhihi bilqalbi la binadhiri, mtu huyu akawa analeta yale aliyoyahifadhi na kuyasoma bilqalbi, ameyadhibiti na kuhifadhi na kuyateremsha na kukuwa anazungumza kwa kupitia moyo wake, bimaana mambo amehifadhi wapi? Kifuani. La binadhir, si kwa macho yake ambayo anatumia kuona, bimaana hasomi kwa kupitia yale macho kwamba vitu vimeandikwa kwenye kitabu, anavisoma kuvitoa katika kitabu. Kwa sababu ameruhusiwa hifdhi, ana uwezo wa kukifikisha kitu kwa watu akawasomea kwa kutumia ile hifdhi yake, hana haja ya kuangalia kufunua kitabu, akasoma akiwa ameangalia katika kitabu chake akitazama. Kwa hiyo mtu huyu laisa bimutarrin, hana haja ila qamatir, hana haja ya kutembea na qamatir. Makusudio ya qamatir ni zile sehemu zinapohifadhiwa vitabu, masanduku, mabegi. Kwa yeye hana haja kwamba anafunga safari, anatoka hapa naenda hapa, afunge mizigo ya vitabu aende na masanduku, kwa sababu yeye amehifadhi elimu yake katika nini?
Qalb, katika moyo wake. Kwa hii ni katika aina ya watu ambao waliohifadhi na kudhibiti ilmu za Allah, ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakutumia nguvu katika kutafuta kwake ilmu. Kisha Sheikh akasema faltamis alilma wa ajmil fi talab والعلم لا يحسن إلا بالأدب والأدب النافع حسن الصمت وفي كثير القول بعض المقت فكن لحسن السمت ما حييت مقارنا تحمد ما بقيت. Limaana hapa anaanza kuzungumzia adabu za ilmu. Bimaana mtu atakikana kuzingatia jambo la adabu katika nini? Katika utafutaji wa ilmu. Kama walivyosema baadhi ya ahli ilm, innama jamalu ilmi bil adab, hakika si vinginevyo uzuri wa elimu, kinachopamba elimu ya mtu ni ile adabu yake. Ikiwa mtu ana ilmu lakini hana adabu, basi ilmu yake itapuuzwa, atadharauliwa, atachukiwa. Na akasema la jamala liman hamala ilman wa laysa mutaaddiban, hatakuwa na uzuri wowote yule ambaye atakuwa na ilmu ile hali hana sifa ya adabu. Kama alivyosema Abu Zakaria Yahya ibn Muhammad al-Anbari ambaye amefariki mwaka 344, ilmun bila adab kanarin bila hatab wa adabun bila ilm kajismin bila ruhin. Elimu pasina kuwa na adabu, elimu pasina kuwa na adabu ni kama mtu kuwasha moto ile hali hana kuni. Tukamoja, ilmu bila adabu kanari bila hatabin, kama moto usiokuwa na kuni. Wa adabun bila ilmin, na kuwa na adabu ile hali hauna ilmu, kajismin bila ruhin, ni sawasawa na kiwiliwili kilichokuwa hakina roho. Kamoja. Kwa ili vitu viende sana vikae mahala pake, ni wakati huo mtu ana ilmu, ilmu ambayo imefungamana na nini? Na adabu. Ilmu ambayo imefungamana na adabu. Na baadhi ya ahlul ilmi wakazungumza maneno ambayo yanataallaq na mtu kuwa na adabu katika ilmu, kama alivyosema Sufyan al-Thawri amefariki mwaka 161, sema kana yuqalu li husni al-adabi yutfi'u ghadabu rabbi azza wa jalla, kwamba zamani huko walikuwa wakisema kwamba husnul adab, adabu iliyokuwa ni nzuri inazima na kupunguza hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-Imam Abdullah bin Mubarak anasema talabtu al-adaba 30 sana wa talabtu al-ilma 20 sana, mimi nimetafuta adabu, jambo la kujifunza adabu 30 sana, miaka 30.
Wa talabtu al-ilma 20 sanatan, na nikatafuta elimu miaka 20. Kwa kaona kwamba jambo la adabu, bali wa ilmi wakasema kwamba adabu imekaribia kuwa ni theluthi nzima ya ilmu. Maana elimu isiyozungukwa na adabu haina manufaa wala haina athari yoyote katika jamii. Kwa hiyo mtu anapokuwa anasoma lazima azingatie jambo la adabu katika utafutaji wake wa ilmu. Lakini amesema vile vile Al-Layth ibn Sa'di ya kwamba waqad ashrafa ala ashabi alhadith, alikuwa amewaona watu wa hadithi wakipambana kusoma hadithi, faraa minhum shay'an, akawa ameona kitu fulani ambacho kinaashiria kutokuwa na adabu. Faqala ma hadha, akauliza ni nini hiki mnachofanya? Antum ila yasiri min aladabi ahwaju minkum ila kathiri min alilmi, nyinyi mna haja kubwa ya kuwa na adabu ndogo. Kupata kwenu adabu iliyokuwa ni ndogo ni bora kuliko kupata elimu iliyokuwa ni kubwa pasina kuwa na nini? Na adabu. Kwa almuhimu, jambo la adabu ni jambo ambalo ni la msingi kwa mwanafunzi. Kwa hiyo faltamisi ilma, itafute elimu, wa ajmil fi talab, ay wa ahsin fi talab, na ufanye uzuri katika utafutaji wa ilmu. Wal ilmu la yahsunu illa bil adab, na elimu ya mtu haipendezi isipokuwa kwa adabu. Hatopendezwa mtu na ile ilmu aliyobeba isipokuwa kwa kuwa na nini? Na adabu. Na siku moja Ubaidullah ibn Umar, kama alisema Sufyan, anasema nadhara Ubaidullah ibn Umar ila ashabi alhadith wa zihamihim. Ubaidullah ibn Umar alitazama watu wa hadithi na ule msongamano wao wa kuja kutafuta nini? Hadithi, kusoma hadithi, wakiwa ni wengi. Akawaambia, shintumul ilma wa dhahabtum binurihi, mmechafua ilmu na ile nuru ya ilmu tuliyokuwa tukiiona mwanzo kwa watu wenye ilmu, mmeondoka nayo, haionekani tena. Kisha akamwambia, walaqad adrakna wa iyyakum Umara, walau adrakna wa iyyakum Umar ibn al-Khattab la awja'na darba, na laiti nyinyi mngemdiriki, tungemdiriki Umar na nyinyi tukiwa pamoja zama za Umar ibn al-Khattab, angetuumiza kwa kutuchapa fimbo. Maana mnesoma sana lakini adabu ya ilmu hamna. Na Muhammad ibn Isa az-Zajjaj anasema nilimsikia Aba Asim yaqul man talaba hadha alhadith faqad talaba a'la umuri ad-din, yeyote atakayejishughulisha na ilmu ya hadith afahamu ametafuta kitu kikubwa katika dini hii. Inakuwaje sasa? Fayajibu an yakuna khairan nasi, itakuwa wajibu kwake yeye awe ni mbora wa watu. Tukamoja, lazima upambike na adabu muda ambao umebeba dhamana, umebeba ilmu ambayo inakutambulisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Muallif alayhi rahmatullah akataja zile adabu ambazo inahitajika miongoni mwa adabu ambazo anatakikana kuwa nazo mwanafunzi au talibul ilm. Akasema wal adabu an-nafi'u husnu as-samti wa fi kathiri al-qawli ba'du al-maqti. Wal adab, na adabu ambayo ndo uzuri wa elimu. Pasina adabu uzuri wa elimu haonekani. Adabu ambayo yenye kupamba na kuipendezesha elimu, basi adabu yenye kuwanufaisha wale watu wake, bimaana wenye adabu hiyo na elimu hiyo, lakini vile vile adabu hiyo itawanufaisha wale wengine. Huwa husnu samti, uzuri ni kufanyaje? Kunyamaza, kuto kupenda kuzungumza zungumza. Na ni mara chache kuwakuta watu wenye ilmu ambao wameathirika na ilmu wakawa na adabu, kuwakuta ni wenye kupenda kuzungumza zungumza, kwa sababu ni wachache waliojuta kwa kukaa kimya, lakini asilimia kubwa ya watu wanaojutia ni pale wanapoanza kuzungumza. Hakuna ambaye ashawahi kukuta kwa asilimia kubwa kwamba wewe haujazungumza umepata makosa kadha na kadha na kadha na madhambi kadha, lakini wengi walijutia baada ya kuwa wameamua kufanyaje? Kuzungumza. Kwa adabu ambayo itakunufaisha wewe na kuwanufaisha wengine kwa kupitia wewe, basi ni adabu yenye kuipamba ilmu, ni husnu samti. Wa fi kathiri alqawli ba'dhu almaqti, na kuzungumza sana, bimaana makusudi kwamba maneno yalikuwa ni mengi, bimaana maneno ambayo hayakufungamana ndani yake na ilmu na adabu. Baadhi almaqti, bimaana baadhi yake huchukiza, akiwa na maana kwamba si kila atakayezungumza sana basi maneno yake yanakuwa ni yenye kuchukiza na kulaumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali baadhi mtu anaweza kuzungumza sana lakini maneno yake yakawa na manufaa tukamoja, lakini atakuwa na manufaa pale atakapokuwa yamefungamana na adabu na ilmu. Lakini yule atakayezungumza sana muda ambao hakuna maneno yake hayafungamana na ilmu na adabu, basi haya ndani yake yana madhara na fasadi. Maana akasema wa fi kathiri alqawli ba'dhu almaqti fakun li husni santi ma hayita, bimaana alhay'a, jiweke katika muonekano mzuri. Al-asamti wal hay'a, ule muonekano wako, basi wewe kuwa na muonekano mzuri, unyenyekevu, adabu zenye manufaa. Mahayita, lazimiana na hali hii kwa muda wako wote wa uhai. Muqarinan, bimaana muqarinan, kuwa pamoja na vitu hivi viwili, alilmu wal adab, muqarinan, vyote ukiwa ni wenye kuviambatanisha, ukishikamana navyo vyote. Muqarina ay murtajiban muktasaba, vikiwa ni vyenye kupandana, bimaana usikose ilmu na adab. Usije ukawa na ilmu peke yake ukakosa adab, au ukawa na adab ukakosa ilmu, kama tulivyosema kwamba ilmu bila adabi kanari bila hatab, wa adabun bila ilmin kajismin bila ruhi. Kwa hiyo wewe utatakikana uweje uwe navyo vyote. Tuhmadu ma bakita, utasifiwa na kutajwa vizuri, watu watakutaja vizuri Kwa muda wako utakaobaki nao katika uhai watasema mashallah, Sheikh fulani adab, akhlaqi zake, ile mwanafunzi ameathirika na ilmu, najitahidi, anaamiliana na watu vizuri kwa ule muda ambao unaishi nao. Lakini baada ya kufa watu watakutaja kwa uzuri na kukusifia kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho. Pamoja kwa adabu nafi husnu samti, kwa sababu baadhi ya ahli ilmu, baadhi katika maneno yaliyokuja katika masala fasadun kabirun alim mutahattikun wa akbar minhu alim mutanassikun huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Ufisadi uliokuwa ni mkubwa katika mgongo wa ardhi ni alimun mutahattikun, ni mtu mwenye ilmu lakini elimu yake haikufungamana na adabu. Maana alim mutahattikun ni mtu mwenye ilmu lakini muovu, amekosa nini? Adab. Amekuwa na ilmu lakini haja imekosekana kwake nini? Adab. Wa akbar minhu, na kubwa kuliko hilo ni jahilun mutanassikun, mtu mjinga anashikamana na ibada. Mtu ni mjinga hana ilmu, lakini yeye anapenda kufanya ibada, bi maana yote yana madhara, atajikuta anafanya ibada ambayo haiko katika dini kwa kuhamasika. Huma fitnatun fil alamin azimatun, hivi vyote viwili ni fitna tena katika ulimwengu, ni majanga makubwa. Liman bihima yatanassaku, liman bihima fi dini yatanassaku, kwa yule ambaye ataamua katika dini yake aweze kushikamana na vitu hivi viwili. Kwa hiyo ikhwani, tunatakana kujiepusha na sifa hizi mbili. Lakini vile vile miongoni mwa adabu mwanafunzi akasema, wa in badat baina unasin mas'ala ma'rufatun fil ilmi au mufta'ala fala takun ila aljawabi sabiqa hatta tara ghayraka fiha natiqa fakam ra'aytu min ajulin sabiqi min ghairi fahmin bil khata natiqi أدرى به ذلك في المجالس عند ذوي الألباب والتنافس. وقل إذا أعياك ذاك الأمر، وقل إذا أعياك ذاك الأمر ما لي بما تسأل عنه خبر، فذاك شطر العلم عند العلماء كذاك ما زالت تقول الحكماء. والصمت فاعلم بك حقا أزيان إن لم يكن عندك علم متقن أو علم متقن. وإياك والعجب بفضل رأيك واحذر جواب القول من خطائك. Almuhimu hapa akazungumzia nukta vile vile katika masala ya adab. Wa in badat baina unasi masala, ikiwa itadhihiri kwa watu baadhi ya masala. Tuka moja, bi maana mtu ana shida ya swali, kuna jambo limemtatiza akauliza. Alafu umekaa na watu hawa mashehe nini, umekaa na mashehe, halafu hili jambo lililoulizwa kwa watu ni maarufatun fil ilmi, linafahamika katika nini? Katika ilmu. Au muftaala, muftaala ay mubtadaa, jambo hilo limezuka. Kwa mfano, je, mmesikia kuna jambo fulani litafanyika bwana, hili jambo kweli likuwepo? Yaani mtu ametoa swali anauliza jambo ambalo ni maarufatun fil ilmi, lipo katika ilmu na limeshasoma katika vitabu limeandikwa. Tuka moja. Au akaulizia jambo ambalo halijawahi kutuka katika vitabu, halijawahi kuandikwa, limezuka katika zama zake, limemtatiza, anahitaji mwongozo. Sasa akaamua kuiuliza jambo ambalo halijawahi kutokea, ni jambo katika jamii. Sasa inapotokea hali hii, hili swali limeulizwa mbele za watu, watu ameuliza, kuna mkusanyiko wa watu, wapo watu wengi. Ima jambo lililouliza ni maarufatun fil ilmi au madha muftaala. Ma almurad bi muftaala? Makusudia muftaala ni nini? Mubtadaa ni jambo ambalo limefanyaje?
Kama mfano mtu anaweza kusema shi'ru muftaala, imana mashairi ambayo ni muftaala, ai idha ibtada'ahu qailu, ikiwa yule mwenye kuyasema yale mashairi yeye ndo kayaanzisha, maana ameanzisha, mubtadaa, imezuka, amelizusha yeye, bimaana akawa hakuyapata sehemu yoyote ya kuingilizia mashairi haya. Kwa hiyo ikiwa swali litakuja kwa watu, fala takun ila aljawabi sabiqa, usiwe na tabia kuwa kimbelembele. Fala takun ila aljawabi sabiqa, usiwe ni mwenye kujitanguliza kujibu. Hatta tara ghayraka fiha natiqa, mpaka uone mwingine katika hilo akiwa ni mwenye kuzungumza, bimana wapendelee kuwatanguliza wengine, muda ambao mtakuwa mpo wengi, kuna wajua kwamba wako na ilmu au kuna wakubwa waliokuzidi katika ilmu. Usitaki kwamba ngoja nitumie hii nafasi watu wanijue kama na mimi na ilmu. La, si katika adabu. Pende kujitanguliza mbele ya mashehe. Mtu amekuuliza swali hata kama unahisi unajua ahyana, wakil hadha swali lil mashayikh, liegemeze hili swali kwa mashekhe, muda ambao mashekhe wapo na wanaweza kujibu swali hilo. Si katika adabu kwa talibul ilmi kujiingiza katika jambo swali imeulizwa na unalijua, basi waegemezee nani? Mashekhe. Na hivi ndivyo ilikuwa katika adabu. Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja ule mti kwamba katika mji huu kuna mti kadha na kadha na kadha, ni nani anaweza akanitajia mti huo? Masahaba walishindwa kufanyaje? Kujibu, wakubwa waliokuwemo. Abdullah ibn Umar akamjia fikra ya kujua kwamba hicho alichokiuliza Mtume na mti aliyokusudia ni mti fulani, lakini wakati huo anajua kuna baba yake, kuna kina Umar ibn Khattab ambaye ni baba yake, kuna Abu Bakar ibn Umar, Abu Bakar as-Siddiq na wengineo katika masahaba. Akasita, hakusema chochote mpaka Mtume akajibu mwenyewe. Wakati wanaondoka, mtoto anamweleza babake kwamba Mtume alipouliza iliingia katika nafsi yangu nikajua kabisa kinachokusudiwa ni mtende, lakini nikajizuia kusema kwa sababu katika kaumu walikuwa wakubwa, hiyo tuzidi mpaka mlango. Kwa nini ajibu? Akasema sikuweza kujibu kwa sababu walikuwa watu wakubwa. Wahakadha al-adab, si kile utakachokijua ukizungumze, hasatan watangulize wale mashekhe wako. Hii ndo adabu. Tuko pamoja? Hatta tara ghayraka fiha natiqa, wewe muone mwingine akuwakilishe katika jambo hilo. Kwa hiyo hizi ni nasaha za shekhe kwamba itakapokudhihirikia wewe masala, bimaana umeuliza swali, mtu ana haja ya swali huko baina ya watu, au limeuliza swali ambalo ni lenye kufahamika, umepitia pitia katika vitabu au ulishasikia mashekhe wanalizungumzia, lakini huko katika watu usiwe ni haraka ya kujibu. Kama nilisema kwamba siku zote kunyamaza mtu haona kuwa afanyaje, halaumiwi. Na haya ndio alikuwa akiyasema kina Abu Huraira, ikiwa unauliza swali muda ambao wanajua kuna mtu wa kuweza kuwakilisha, wao walikuwa hawatangulii, wananyamaza, wanatamani mwingine ndio awakilishe wao kujibu lile swali. Walikuwa na uoga katika ilmu, lakini wote ni masahaba. Lakini nahofia kujibu swali huenda nikakosea, lakini vile vile kuna watu waliokuwa ni wakubwa. Kwa hivyo muda ambao wamepata mtu wa kujibu, hao mashehe wanatubebea dhamana. Wewe huhofii kwamba utakapokuwa umetokea kujibu, huenda ulipofahamu ni tofauti na kauli yako ni sahihi ni hii, ukaja kuuliza mbele ya Allah, kwa nini uliingia katika masala ambayo haukuwa na ilmu na isitoshe walikuwepo watu wa kuwakilisha. Kuna baadhi ya masahaba wakasema kwamba laiti zisingekuwepo awamir za kwamba kutokuficha kile ulichokuwa nacho, singezungumza.
Lakini anapokuwepo mtu wa kutuwakilisha, tunatamani yeye ndiye awakilishe ninapouliza swali kuliko sisi kuzungumza. Hakadha al-adab. Kisha akasema katika maneno ya kuliyopelekea wengi wao kujua, fakam raaitu min ajulin sabiqin, mara ngapi umeona au mara ngapi nimeona mimi siku zote watu wenye kimbelembele na kufanya haraka kuwatangulia wengine, sabiqi min ghairi fahmi bil khata nati, unajikuta tu anahisi kwamba ile swali aliyosoma ndio hivi, kumbe amevuruga. Min ghairi fahmi, ameamua kujibu, kumbe ufahamu wake aliyofahamu alifahamu ufahamu wa makosa, alafu anazungumza mbele za watu. Badala ya kuheshimika, watu wanaanza kusema kumbe jamaa sisi tulikuwa tunajua na ilmu, kumbe ndio iko hivi. Yaani swali jepesi vile ndio alivyolijibu. Subhanallah. Tukamoja na kwamba mtu anapokuwa amenyamaza huwezi kujua kipimo chake, kwa sababu ameyaficha ndani. Kumbe sura al-Fatiha yenyewe ndio anasoma hivi. Sisi tuliona ni mtu ambaye mashaallah bana nini, lakini kumbe anazidiwa hata fulani. Hakadha. Kwa hiyo fakam raaitu min ajulin sabiq min ghairi fahmi bil khata'i natiq azra bihi dhalika fil majalis, jambo hili lilimchukua azra, lilimpelekea kuaibika katika kikao, inda dhawil albabi watanafusi, kwa watu wenye akili, watanafusi, na watu wenye raghba katika ilmu. Tukamoja. Almuhimu tutasimamia hapo na tutakuja kuanzia katika kauli ya muallif, wa qul idha a'yaka dhaka al-amru ma li bima tas'alu anhu khubru, insha Allah ta'ala. Kifupi ni kwamba haya maneno na hizi abiyat ni muhimu sana kwa tulabu ilmi na watu wanaotafuta ilmu kuyahifadhi, kwa sababu yamebeba mwongozo sana katika namna ya utafutaji wa ilmu na adabu za ilmu na namna gani utamiliana na watu na wanachuoni katika ilmu. Tukamoja. Kwa hiyo ikiwa watu wanapata wasaa kuzihifadhi hizo abiyati na kufahamu maana yake, zitakuwa ni mwongozo rahisi wa wao kuweza kufanya kile ambacho kinahitajika katika utafutaji wao wa ilmu na kuamiliana na watu kwa namna gani katika adab, na kutokukurupuka na kuwakimbilia mambo muda ambao kuna watu ambao wanaweza kuwafikirisha. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wanfa' bina ya rabbal alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu ya kitabu cha Minhaji Salafi Talab al-Ilm, na tulisimamia katika nukta wa akharu yu'ta bila ijtihadi hifdhan lima qad jaa fil isnadi. Maana tulizungumzia mtu ambaye yeye ni muqallid, anakuwa ni mwenye kuiga wale ambao wana ilmu. Ikiwa baadhi ya mtu anaweza karuzukiwa kuhifadhi, ima wapo tunawakuta wamehifadhi Qur'an, wamehifadhi hadith, lakini hawana fiqhi katika hicho walichokihifadhi kuliko wale ambao hawajahifadhi.
Lakini tukawa tumeingia katika kumzungumzia mtu wa sampuli ya pili ambayo ni kama aliyosema Sheikh, wa akharu yu'ta bila ijtihadin hifdhan lima qad jaa fil isnadi, na mwingine anaweza akapewa pasina kutumia nguvu kubwa ya jitihada, hifdhan, uwezo wa kuhifadhi, lima qad jaa fil isnadi, kwa yale ambayo yaliyokuja katika sanad, bimaana katika yale yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yahuzzuhu bilqalbi la binadhiri laysa bimutarrin ila qamatiri. Wengine wakasema hii lafzi bimaana imekuja katika riwaya yahdihi bilqalbi la binadhiri laysa bimutarrin ila qamatiri, bimaana yahdhihi bilqalbi la binadhiri, mtu huyu akawa analeta yale aliyoyahifadhi na kuyasoma bilqalbi, ameyadhibiti na kuhifadhi na kuyateremsha na kukuwa anazungumza kwa kupitia moyo wake, bimaana mambo ameyahifadhi wapi? Kifuani. La binadhir, si kwa macho yake ambayo anatumia kuona, bimaana hasomi kwa kupitia yale macho kwamba vitu vimeandikwa kwenye kitabu, anavisoma kuvitoa katika kitabu. Kwa sababu ameruzukiwa hifdhi, ana uwezo wa kukifikisha kitu kwa watu akawasomea kwa kutumia ile hifdhi yake, hana haja ya kuangalia kufunua kitabu, akasoma akiwa ameangalia katika kitabu chake akitazama. Kwa hiyo mtu huyu laisa bimutarrin, hana haja ila qamatir, hana haja ya kutembea na qamatir. Makusudio ya qamatir ni zile sehemu zinapohifadhiwa vitabu, masanduku, mabegi. Kwa yeye hana haja kwamba anafunga safari, anatoka hapa naenda hapa, afunge mizigo ya vitabu aende na masanduku, kwa sababu yeye amehifadhi elimu yake katika nini? Fil qalb, katika moyo wake. Kwa hii ni katika aina ya watu ambao waliohifadhi na kudhibiti ilmu za Allah, ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakutumia nguvu katika kutafuta kwake ilmu. Kisha Sheikh akasema faltamis alilma wa ajmil fi talab